Zaylissa na Haji Manara uko mtandaoni mambo yamewaka moto. Baada ya siku kadhaa kupita kulingana na skendo ambazo zilikuwa zinaendelea kwamba Zaylissa na Manara hawako sawa, hivi leo Zaylissa na Manara wameanza kutupiana maneno ambayo si mazuri mitandaoni kwa kuwekeana status na posti mbalimbali wakitupiana maneno Zaylissa na Haji Manara. Je, unajua nini ambacho kimewafanya mpaka leo wamekuwa wakigombana na wameachana mpaka hivi sasa? Usisahau kusubscribe, like, comment na usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki. Bana, nakuletea hii story ya Zaylissa na Haji Manara ambayo inaendelea kwenye mitandao ya kijamii mpaka hivi sasa, ambavyo ina trendi kinoma noma. Zaylissa na Haji Manara tunajua kabisa ni watu ambao ni mke na mume ambao wamefunga ndoa, na Zaylissa na Haji Manara sasa hivi ukiingia kwenye Instagram account zao ni kutupiana maneno, kila mmoja anasema la kwake, huyu anasema hili na huyu anasema hili. Niko hapo kwa ajili ya kukutolea na kukuambia kila kitu ambacho kinaendelea huku mtandaoni. Haji Manara leo ameposti picha lisali moja lililopita na caption akaandika kwamba point of no return, akaweka na emoji fulani hivi za huzuni. Haji Manara ameandika, mama yangu na baba yangu na watoto wangu wapo juu ya kila kitu duniani kasoro Mungu tu. Heli nisemwe naoa sana, lakini mwanangu hadi kunyimwa chakula ninachogharamikia baba yake kwa jasho jingi, sikubali abadan. Mtanisema waja wa Manani, aende tu. Haji Manara ameweka posti hii siku ya leo lisali moja lililopita akimaanisha kuwa yeye na Zaylissa wameachana na tumuache haende, ambapo Zaylissa inaonekana kwamba anawatesa watoto wa Haji Manara ambao anaishi nao nyumbani, mpaka anawanyima chakula na hivyo. Zaylissa baada ya Haji Manara kuweka post hii, Zaylissa alikuja akaandika kwenye Instagram account yake. Zaylissa ameandika matusi kumtukana kwamba ni mpumbavu Haji Manara. Zaylissa akaeleza kuwa alitembelewa na mtoto wa dada yake ambaye ana chini ya umri wa miaka 18. Zaylissa ametembelewa na mdogo wake, amekuja kumsalimia likizo, ambapo alivyotoka shule likizo akaja kumsalimia nyumbani Zaylissa, na Zaylissa na wanaishi na Haji Manara kama walivyo mke na mume. Mtoto huyo alikuwa nyumbani amekuja kumsalimia, na siku ambayo alikuwa anataka kuondoka Haji Manara alimzuia kuondoka. Baada ya kumzuia Haji Manara kuondoka, kumbe Haji Manara ana lake jambo, anapenda anamfanyia vitu ambavyo si vizuri. Zaylissa ameeleza kuwa Haji Manara alikuwa anamshikashika matiti huyo binti, na ni binti mdogo sana. Na binti huyo baada ya kuondoka, Haji Manara alikuwa anamtumia 50,000 50,000 zake, kwa mujibu wa maneno ya Zaylissa, 50,000 50,000 zake ili kumlaghai asizidi kusema na wala asiseme chochote na azidi kuwepo karibu na Haji Manara. Zaylissa ameandika kuwa uthibitisho wote wanao na dereva wa Haji Manara anawaambia stori zake zote ambazo zilikuwa zinaendelea na hana kila kitu cha uthibitisho, na hivi ameeleza kuwa atamfikisha mbele za sheria na hilo hawatalifumbia macho. Zaylissa ametoka hapo amekuja kuandika pia kwenye posti hii. Zaylissa alikuja Haji Manara aka comment kwenye posti hii ambayo alikuwa ameposti Zaylissa. Haji Manara ameandika kwa mtoto wake na wazazi wake wapo juu ya kila kitu chake, na yeye Zaylissa amekuwa akimnyima mtoto wa Haji Manara chakula na amekuwa akimtesa na vitu mbalimbali. Na kuhusiana na hilo, Haji Manara amesema anaweza kusamehe kila kitu ila hawezi kumsamehe Zaylissa kuhusiana na kumtesa mwanae.
Hapo alitoka Haji Manara akaenda kuposti kwenye Instagram account yake picha ambayo ameandika maneno ambayo yakieleza kuwa Zailisa alikuwa anamnyima mtoto wa Haji Manara chakula na akiwa akimtesa. Je, unaamini kuwa Haji Manara yuko sahihi kwa kila anachokisema kuwa mwanae kunyimwa chakula tu na kumfukuza mke wake? Pia kuna screenshot ambayo ameiweka Zailisa kwenye ukurasa wake wa Instagram kwamba hizi chati ambazo alikuwa na chati na Haji Manara, hizi ni moja kati ya zile Haji Manara ambazo alikuwa amemtumia Zailisa, ambazo alikuwa anamwambia Zailisa kwamba alikuja kwake akiwa hana nguo na alikuwa na vipenzi vipedo tu, hata passport wala NIDA alikuwa hana. Na mtoto wa Zailisa ambaye Haji Manara alimkuta naye, alimpeleka shule, akamtoa shule ya Santi Kayumba na akampeleka shule nzuri na bora, ila baada ya hapo Zailisa anamtukana Haji Manara kuwa hadindishi. Hayo ni maneno, ni chatting ya Haji Manara ambazo alikuwa anamtumia Zailisa. Na Zailisa chini hapo alikuja akaweka caption kuwa akaandika, akamtagi, akaandika oneni huyu shetani, akamtagi Nana Collection. Nana Collection ni mtu ambaye huwa anamvarisha Zailisa na amekuwa akimvarisha vizuri sana kwa hivi sasa, mitoko ambayo yote anavaa Zailisa. Na Zailisa alikuja akaweka hapa akasema, akamtagi na Haji Manara na akasema kuwa Nana Collection hata akitoka hadharani, na akasema basi Haji Manara akasema ukweli, Haji Manara hajawahi kumnunulia nguo yoyote wala hajawahi kutoa hela yoyote kwa Nana Collection, mtu ambaye anamvalisha sana. Akawatagi na watu baadhi ambao wanahusika katika kumvalisha katika nguo mbali mbali, na akasema kuwa Haji Manara hajawahi kutoa hela yoyote kwa hao watu, na aka reply. Na Zailisa amedhihirisha kwamba yeye alikuwa mnyimi chakula huyo mtoto, na chakula kilikuwepo kingi mpaka wanakitupa, wanawapa paka, na yeye ameondoka kwa Haji Manara wiki nzima mpaka hivi sasa, na alikuwa akiomba talaka zaidi ya mwaka mzima, ambapo alikuwa anakaa na Haji Manara ila alikuwa anakaa kwa mateso. Zailisa ametoa hayo yote kwenye ukurasa wake wa Instagram, ameandika hivyo mpaka hivi sasa. Na status ya Zailisa ameweka muda mchache uliopita: si wafanyakazi wenzangu, si ndugu zangu, sio marafiki wala majirani, wote wanajua moyo wangu. Leo hii mkanizulie na nyang'anya na nyanyasa mtoto niliokaa naye kwa wema, nafanya naye mpaka challenge, tukicheka na kufurahi. Ingewezekana vipi mpaka ningekuwa na mnyanyasa? Hiyo ni status ya mwisho kabisa Zailisa ambayo ameweka kwenye Insta story yake. Ebana, nadhani hapo umepata picha na umeelewa zaidi ugomvi ambao unaendelea kati ya Zailisa na mume wake Haji Manara. Ebana, weka comment yako kwenye comment section, usisahau kusubscribe, like, comment na kushare. This is GX Media, we educate, we entertain.